Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli.
Wewe sasa shoga yangu. Asubuhi asubuhi kiguna njia. Haya, wapi tena?
Yaani kwa kumedea unavyoongea. Kama kuna kilichotokea vile. Yeye unashangaa. Wewe leo hujalala ndani. Ukaona haitoshi. Ukaamua kunizimia na simu kabisa. Yaani umefanya mwenzako usiku na anaota mandoto ya ajabu ajabu.
Yaani Maria, ukioga unazungumza, mimi kuna muda nahisi kama vile unaenda kuzungumza vitu vya maana. Sasa kweli utu uzima huu na mimi nisilale hapa nyumbani. Wewe unapataje jaka moyo jamani?
Bwana shoga yangu saizi wasiwasi lazima. Dunia saizi imebadilika hii. Aka tunagombana kwa ina maana kama mimi na wewe sikupendi shoga yangu nakupenda. Yaani jana shoga yangu nimekaa kwenye nyumba naona bonge la chumba.
Nisamehe kwa hilo shoga yangu. Lakini sasa hebu nitazame kwanza. Yaani nitazame vizuri. Nitazame vizuri kabisa. Acha na huko kwingine bwana, nitazame hapa kwenye sura, alafu niambie unaona nini?
Yaani nachokiona leo kwako Koko, naona una furaha isivyo kawaida. Unajua hapa najaribu kuwaza. Sitakumpata danga la Kichina, sijui la Kizungu. Hata sielewi.
Swa daktari. Bibi hapa kwanza unavyoniona huko barabara nzima, niko natembea niko hivi. Ni meno tu yako nje.
We.
Nadhani hata watu walikuwa wananishangaa, wanajiuliza huyu dada kawaje. Bibi nimeokoa chombo.
Bila shaka sio mbongo.
Wewe ni wa hapa hapa ninavyokuambia. Lakini sasa baba amenyoka hivi. Bibi mimi ndo anaiona. Yaani ukiambiwa kwamba Mungu huwa anatusikilizaga sisi waja wake, mimi naamini kwenye hili kanisikiliza. Baba akiongea kabisa unaona haya mambo yanaenda kutimia.
Yaani Koko, ukisikia Mungu anajibu maombi yake kwa wakati, ndio wakati huu. Yaani hilo swala lako la ndoa ambalo nalizungumzia, shoga yangu na mimi naolewa. Dada yako naolewa, dada yako naolewa.
Jamani, Maria, wewe si ndio siku ulikuwa unaniambia hapa kwamba mambo ya ndoa wewe huyataki jamani. Imekuwaje tena?
Bwana, hivi hili jua la Dar es Salaam lilivyokuwa kali, kuna mtu ambaye pendi ugali wa bure? Ah, shoga yangu ndo anaitaka.
Haya mwenzetu nani kabahatika tena?
Ah, dada we. Nimepata mchumba shoga yangu, lakini shemeji yako nimwambie tufunge ndoa Kiislamu.
Ya Kiislamu vipi tena umepata shehe?
Shehe wapi shoga yangu? Hizi hizi dini zetu. Lakini si unajua sisi ndoa zetu zinatufunga funga sana. Mara tukioana hakuna kuachana mpaka kifo. Nikaona aka cha kufia kwenye ndoa. Kwa mimi nikachagua kuolewa ndoa ya Kiislamu. Ili ndoa ikinishinda tu mabegi yangu nginja nginja nyumbani. Na si unajua wenzetu wana mambo mengi shoga yangu. Ndoa ikikushinda tu talaka zako nne nyumbani. Yaani kwenye ndoa naenda mguu nje mguu ndani.
Mama, hiyo kweli mipango. Mbona mipango yako imenizidi mbali?
Kwa kweli
Ehe. Tuachane na hayo mengine yote. Wazazi vipi sasa? Na Uislamu huo unaotaka wewe ndoa sijui za Kiislamu wazazi.
yaani dada yako nilipopata tu swala la harusi nikawaza nikawazua, lakini yaani Mungu tu alikuwa upande wangu. Kwenye kuzunguka zunguka kwangu nikakutana na ile bonge la bwana lako.
Bonge la bwana gani tena?
Si lile nimekutumia nikakupa shilingi 5,000. Nilikutana naye yule mzee nikamuingiza kwenye mfumo. Nashukuru Mungu alikuwa upande wangu, mzee akanielewa. Kwa yule mzee shoga yangu atasimama kama mzazi wangu. Mambo yote ataanzia kwake na ataishia nyumbani kwake.
Wewe Maria una hatari. Ah! Mimi nadhani wewe una vingi vya kunisimulia. Haya mwa kipenzi, sawa? Jamani.
Mimi ndo Maria.
Nini sasa?
Furaha shoga yangu, si unajua tunaolewa dada.
Kwa kweli.
Vipi Sam? Mbona hivyo tena?
Jessica, naomba unisaidie tafadhali. Nimepata matatizo. Nisaidie Jessica, nahitaji msaada wako.
Sam, hii ndo dunia imekufunza.
Jessica.
Baby, baby.
Baby, unaondokaje bila kuniaga? Nahitaji nikuulizie ninukie mpenzi changu.
Mimi na haraka ujue bwana.
Najua. Ngoja, kwa nini unakuwa na haraka? Nakuvalisha mimi mwenyewe. Baby, naomba nikuombe.
Sasa nimeshakwambia na haraka.
Tafadhali. Naomba fumba macho. Haya, fumba macho kipenzi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba mume wangu anapotoka hapa, umpe baraka, umpe riziki na kipato kizidi kuongezeka. Amina. Mbona useme amina?
Amina. Hiyo utapika kwa ajili ya mchana, utapika chakula mchana, sawa?
Sawa, ila shika hizi hapa.
Nimekwambia ila kula hiyo.
Sawa, shika. Kipenzi, afu kuna kipindi nafua nilikutana na hela kwenye jeans. Kwa hiyo hela zako.
Sasa 50,000. Asante sana kwa uaminifu wako aise. Sasa kwa sababu hii mimi nilikuwa tayari nimeshasahau, ila nikupe kwa ajili ya matumizi yako.
Hapana, mimi hapa inanitosha.
Hapana, mimi nakupa kwa ajili ya nakupa ya kwako, kuwa na amani.
Asante, ila nikihitaji nitakwambia, ila kwa sasa sina matumizi nayo.
Sikia harufu ya hela, yani manukia hela.
Wewe mwanamke wa niweza, umeanza mambo yako ya hela sasa. Mimi ndo maana
Amna bwana. Wewe mwenyewe ndio umenizoesha hela. Yaani mimi nikiona hela hivi nazidi kuwa mtamu. Yaani leo sikwambie mtu nitakachokifanya mwenyewe utahadisia. Twende nikakupe raha zako mume wangu.
Basi utanunua zawadi yote uipendayo.
Yaani unavyoongea utafikiri umeniingizia milioni humu. Utanunua chochote kwa ile 200,000 yako ulioniingizia humu. Mimi 200,000 naenda kununua zawadi gani? Unashangaa nini? Jitafakari wewe.
Yeah, soft voice inakutuliza.
Anyway. Okay, asante. Siku njema kwako.
Ah, naomba unipisi jamani.
Yeah, and every moment with her feels like a blessing from above. Yeah. When she hugs
Ndugu zangu, awali ya yote mimi naomba nitangulie kuomba radhi. Kama kuna jambo lolote lile nimeweza kuwakosea au kama kuna jambo lolote nyinyi mmeweza kunikosea, mimi niombe tu, sisi ni ndugu, ninyi ni dada zangu hapa mjini, tunaishi wote. Sasa niombe tu tusameheane, turidhiane ili mambo mengine yaweze kusonga mbele. Nasema hivi kwa sababu kuna jambo la heri liko mbele yetu. Kama ambavyo nyinyi mnajua, kuna mwanamke ambaye nilikuwa na mpango wa kutaka kumuoa, lakini kutokana na changamoto ambazo zimeweza kujitokeza, ule mpango niliusitisha.
Sasa Mungu ni mwema, amenipa kufanana naye na huyu mwanamke ameridhia mimi kuweza kumuoa. Sasa ninyi ni dada zangu, nawategemea sana kwenye kufanikisha jambo hili. Sasa mimi niombe jambo moja. Hii nyumba hapa ni kubwa sana, inatutosha mimi na ninyi kuweza kukaa kwa pamoja. Kwa mimi nimewaita hapa niwaombe muweze kuhama kule mliko, muweze kuhamia hapa kwangu. Nikimaanisha kwamba muende mkachukue vitu ambavyo mnaweza mkavichukua, muweze kuhamia hapa kwangu. Kwa sababu muda sio mrefu vile vile wifi yenu atakuwa hapa. Sasa nikisema nikae mimi na yeye tu itakuwa sio sawa. Ninyi mkiwepo angalau mtakuwa mnapeana company hapa ndani. Ile nyumba ambayo nyinyi mnakaa kule itapangishwa. Au ninyi mnasemaje?
Sawa kaka, nimekuelewa. Tumekusikiliza vizuri na tunashukuru kwamba umetutambua kama ndugu zako, kwa sababu ukiangalia kweli ni kwa muda mrefu tumeishi bila ndugu, tumeishi katika hali ya sintofahamu, na hata maisha yetu kule mtaani tunakoishi yamekuwa sio maisha ya baraka. Tunaishi tu maisha yasiyoeleweka, ni kutokana na tofauti zetu ambazo ziko kwenye mioyo. Lakini yote katika yote tunashukuru kwamba umetutambua kama ndugu. Lingine, nipende kukupongeza sana kwa hatua uliofikia kwamba umepata mwenzako unataka kuoa. Nakupongeza mno, lakini pia tunashukuru kwamba na sisi tutampata wifi yetu. Ila kama unavyojua ndugu yetu, dunia ni mzunguko. Tunazunguka sana, tunatembea kila mahali kutafuta riziki. Tunaweza tukakutana na wifi yetu pasipo kumjua tukapishana. Kwa hiyo mimi ombi langu kwako nilikuwa naomba kumjua wifi yetu kabla ya ndoa kama ikiwezekana.
Dada, ninyi si mtakuwa hapa. Mtamuona tu. Kuna siku atakuja, mtamuona, mtakaa chini, mtapiga story, mtafahamiana kwa kirefu. Ila mimi kuna jambo lingine naomba niweze kuliomba. Kama kuna makando kando mengine binafsi, mimi niombe kwa kipindi hichi muweze kuweka pembeni. Kwa mfano, muangalie Chako jinsi alivyo. Angalia nguo anazovaa. Sehemu ya mwili wake iko wazi. Katika kipindi hiki kuna wageni watakuja, na muhimu zaidi wifi yenu atakuwa anakuja hapa. Akiona hivyo tafika kuwaje? Na wifi yenu ni mtu ambaye ni mstaarabu, ni mtu ambaye amelelewa katika maadili. Sasa akiona hivyo inakuwaje? Hebu naomba muweze kubadilika kidogo.
Lakini kaka, mimi sasa hivi nishajirekebisha.
Umeelewa vizuri?
Ndio dada, ameelewa.
Basi kaka, sawa. Sisi ngoja tuondoke ili tuweze kuwahi muda.
Sawa dada, haina shida.
Eh bwana, hii ndo pelesi yangu, hili ndo eneo langu la kujidai, haya ndo makazi yangu. Unajua hapa mjini bwana, sio unakuwa na baba wawili, baba mzazi, baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi bwana sina baba mwenye nyumba.
Yaani pazuri sana shemeji yangu. Yaani yule bwana nikimleta hapa, hata ukimwambia mahali milioni 5 kabisa, yaani hapindui.
Acho Mungu. Sasa hapa pointi ya msingi, najua ushamseti kila kitu, unipange mimi tarehe gani, siku gani anakuja hapa kuleta mahari, nipate na mimi kujikoki, nikatafutia angalau kanzu langu fulani lile la mtumba, natulia nalo nalipiga pasi, anapokuja kwanza atishike. Na ukitaka kila kitu unachokitaka wewe, ukitaka washenga wengine wanyiongeza, mimi nao. Ukitaka wa wenye mama wale wa kupiga vigelegele alelelelelelele, yani watu nao. Ukitaka mashehe, ukitaka sijui wapiga dufu, ukitaka wale wachezaji wale mwelele mwelele wale, wale chura wale, Yaani mimi hao watu nao, na mjomba wangu mimi Halima Milongea. Yaani nikimwambia tu ana makundi ya watu kama hao hawasemeki. Haya, ukienda kwa mjomba wangu Bahati, Alija Mskamo. Yaani wewe usipime, utapata watu, utashangaa umati. Tena wengine watanunua ugomvi. Utapata ndugu wa hiari hapo hapo. Ukitaka wakata kachumbari na wakata kachumbari wazuri mimi kwenye shughuli. Ukitaka wapishi ambao wale unaweza kumpa kilo 50 akapika hata 300 wale wanaotia na unyunyu ndio. Hawa mimi nao. Kuna maturubai nimesahau. Maturubai, ukitaka masteji. Yaani hivyo vitu mimi usipime. Lakini kila kitu kina bei yake na bajeti yake. Kwa sababu hatuchanganyi na kule pasu pasu. Hivi unakuwa bajeti yake. Mzigo wote unaweza kuchukua 100.
Yaani shemeji yangu, kuhusu swala la hela wewe wala hata usijali. Yaani kwa ule bwana mimi hela kama naenda kuichuma juu ya mti.
Basi limeisha hilo.
Yaani shemeji, mimi sasa hivi naenda kwa ule bwana nikamuulize haswa hiyo tarehe rasmi ambayo atakuja hapa nyumbani.
Unajua nini? Siku yote ukisikia hiyo kofia uione ujue usitafute mwizi.
Haya shemeji, kwa heri.
Siku yote kuna imeibiwa usitafute mwizi. Ujue nayo mimi. Na nikiipata mimi haitoki.
Karibu sana, nafurahi leo umefika nyumbani. Unajua natarajia kuoa kama nilivyokuambia.
Yes, uliniambia kwamba una mpango wa kuvuta mke.
Of course, yeah. Nimechoka kukaa peke yangu, sasa inabidi ubavu uwepo. Yaani pale pale nje pale nikianika nguo, sio zimejaa suruali tu. Suruali, skin tight, sketi.
Kajizi kidogo.
Yani kwenye ndoa.
Wewe usijali kwamba wewe cha kufanya andaa sherehe sawa sawa. Sisi kama kamati tupo.
Katika ile kamati ya kazi ngumu na vinywaji.
Hapo lazima niwepo.
Wewe ndio mwenyekiti. Au sio?
Yaani utakunywa ulichochangia na utakula ulichokichanga.
Ndio. Kabisa.
Kama haujachanga unatusubiri pale.
So utaoa lini sasa?
Hapana, mimi nyie oeni kwanza, nyie oa kwanza, tupate experience. Mimi bado nipo kwanza.
Anyway, hamna shida. Wewe mtu shemeji yako at least uweze kumfahamu.
Hautakuwa unamsumbua lakini?
Hamna shida.
Usimsumbue.
No. Wala usijali kabisa. Take it easy. Koku. Koku Banza. Hebu njoo mara moja. Of course huyu ndio
Peter. Mimi nadhani niwaache. Nitakie siku njema. Yeah, of course, usijali, tutaonana wakati mwingine. Kuwa na siku njema eh. Sorry. Have a nice day.
Salama. Jisikie kama upo nyumbani. Udugu wangu, yaani wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo roho yangu kusema kweli. Unajua nilikumisi.
Asante.
Shoga yangu, nimepata mwanaume shababi. Yaani anajua, si nikwambieje. Kusema kweli ninampenda. Kwanza uwanjani anapojua kuutumia mpira wake. Yaani mimi kipa nimetulia tu. Yaani nikisema niende huko naona kama nitamkwaza. Yaani katika zile dakika 90. Yaani sipumui. Si nikwambia, yaani sitaki hata kusifia sana. Yaani tangu nilivyokuambia hivyo, yaani mwili wangu hapa nahisi kama unasisimka.
Rafiki yangu, mimi mapenzi yashanishinda. Yalionikuta huko. Yule bwanangu sasa amenifumania. Morogoro nzima nitaweka wapi sura yangu? Ikanibidi nikimbilie Dar. Dar yenyewe sina ndugu yoyote zaidi wewe ya rafiki yangu. Nimekupigia simu upatikani. Ikabidi niende nyumbani. Kufika nyumbani napo haupo, nikataka kuchanganyikiwa.
Nikapiga tena simu ndo ikaita. Ndo kanielekeza nije hapa. Nafurahi kukuona.
Basi shoga yangu umefika. Ila sipati picha ulivyofumaniwa.
Oh yeah, ni aibu.
Hapa umefika shoga yangu, ondoa shaka. Yaani fanya kama upo kwako.
Nashukuru, ningezalilika.
Yaani usijali. Shemeji yako akija tu nitamwambia bwana huyu rafiki yangu, ndugu yangu. Maana yule ananisikiliza. Sio nikwambieje?
Asante.
Si unajua tena rafiki yangu hapa nyumba yenyewe ilivyokuwa kubwa. Yaani nilitamani sana hata kupiga ubuyu, umbea ule wenyewe kabisa hata mtandaoni. Sina. Yaani hata kusema mtu akumwambia jamani na ubuyu nimeupata, si kufanya hivi, sina muda wote nipo tu hapa, muda wote tunachat mpaka anachoka yani.
Nitashukuru kama utanistiri hata siku mbili tatu. Nitashukuru sana.
Usijali, kuwa na amani.
Haiwezekani, naomba uniambie huyu ni nani kwako? Mpaka unaangusha glasi, unakosa amani, mnaangaliana kwa wasiwasi. Nani kwako?
Babe, why you talk to me like that? I don't know him.
Lazima niulize, mimi sio fala unajua. Nakwambiaje? Tutaachana. Mimi ni mwanaume mwenye akili sana. Ninajua alama za ishara na alama za nyakati. Kwa namna hii usinione mimi fala. Tutaachana.
Mimi nimepata mshtuko tu ni kwa sababu sikujua kama ulikuwa na mtu. Mimi nilijua uko peke yako hapa.
Mshtuko gani wewe na hiyo? Unaona mimi fala eh? Unaona mimi mjinga mjinga eh? Nini kinaendelea kati yenu? Ni nani huyu?
Babe.
Utaondoka.
Sasa babe, kama unashindwa kuniamini tu kwenye hili ambalo mimi nakwambia.
Lazima nisiamini.
Babe, simjui sasa.
Unaangusha glasi chini. Mpaka unaangusha glasi chini. Mpaka unakuwa na uoga, unakuwa na wasiwasi.
Babe, nimeshasema kwamba mimi huyo mtu simfahamu. Nimekwambia kabisa kwamba kitu ambacho kinatokea hivi kweli mtu tu from nowhere unataka aje hapa avuruge mahusiano yetu kweli?
Yes, anavunjika. Tunaachana.
Oh. Sawa. Kama wewe ndio umeamua hivyo, haina shida. Tunaachana.
Nenda wapi sasa? Najua na moyo wa nyama pia. Na wivu pia. Na nakupenda. Naomba lisitokee tena hii.
Mimi babe bwana sijapenda. Kweli kabisa mimi nakuelezea kitu ambacho kimetokea lakini hata hutaki kunielewa.
Nielewe basi, wivu, mapenzi kwenye wivu ni catalyst. Ni chombeza. Eh?
Sawa. Nisamehe.
Yeah, nakusamehe.
Kweli.
Yeah, kweli.
And every moment with her feels like a blessing from above.
Okay, umesema unaondoka?
Yeah.
Kwani utarudi lakini?
Yeah, naenda tu kufungua mara moja, naweza nikamwacha mtu nadhani afu nitarudi.
Uka shilingi ngapi?
Yoyote.
Maana naye kwa hela. Shika hiyo. Utatumia njiani, usikwame. In case of anything, nitakusaidia sawa. Alafu by the way, kwa yule wakala wetu pale nimetoa kama 300,000 hivi. Kwa utachukua na ile, utaongezea hapo. Hapo umefurahi?
Yeah.
Au utarudisha change?
Nitawaza.
Anyway, take care, unajua kuna chupa hapo chini.
Yeah, sure. Angalia na wewe pia.
Unajua unapendwa, lakini maneno yake ni tapeli zinazokuvuta chini. Ahadi zilizovunjika zinapiga moyo wako, utapeli unazidi kuone.
Asante Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na huyu mtu. Ulijifanya mjanja sana, ukanitapeli mimi, si ndio? Sasa leo nimekuona. Sitaki chochote, nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu ya nyumba. Nataka pesa yangu uliyoichukua siku ile na simu yangu. Naitaka sasa hivi.
Lakini madam, jaribu kunisikiliza basi kidogo, angalau na mimi unisikilize.
Nikusikilize nini? Una lipi la kuongea? Nataka pesa yangu. Sina kingine ambacho nakitaka kwako. Nipe hela yangu.
Inawezekana ukaona nimekuibia, kumbe sijakuibia, kwa unanichumia tu dhambi.
We! Hukuwa unanitapeli nini ambacho umekifanya? Nataka pesa yangu. Sitaki maneno. Ukifanya masihara sasa hivi napiga simu. Simu yangu moja tu. Utanijua kuwa mimi nani. Naomba nipe pesa yangu.
Basi nisikilize. Unajua kiukweli hata mimi nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nakutafuta sana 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 sana. Yaani nimekutafuta, ingia kwenye karibia nyumba zote na utafuta tu nikuone. Lakini mbaya zaidi hata jina lako silijui. Na namba yako sikuwa nayo kwa sababu simu nilipoteza. Na ndio maana nashindwa jinsi gani nitakupata.
Ulikuwa unanitafuta, unanitafutia nini?
Nini ambacho kikubwa ambacho kilikuwa anakufanya wewe nitafute mimi? Kitu gani?
Unajua kwa nini nilikuwa nakutafuta? Nikutafuta kwa mambo haya, mambo mawili tu. Jambo la kwanza madam, ni kutafuta ili nikurudishie fedha yako. Pesa yako yote niliyochukua nikurudishie. Unajua kwa sababu gani? Yaani wewe madam una nguvu sana. Madam nikwambie ukweli, yani wewe majini wako wakali, nyota yako ya kali sana, sio kawaida. Shetani wako ni mbaya mno. Wewe una Mungu. Mimi nakwambia madam. Unajua kwa sababu gani? Yaani toka ile siku nimechukua fedha yako, kuna vitu nikikaa hivi, vitu vinanipiga, vinanishambulia. Sometimes nakaa napigwa kweli kweli. Yaani mpaka kutembea nashindwa. Alafu kuna sauti inanijia nasema, rudisha fedha ya yule mtu. Rudisha fedha uliyochukua. Rudisha pesa unayochukua. Na kuwa sina raha mimi. Mpaka nikasema anyway, acha nimtafute tumrudishie pesa yake. Kwa hiyo nikakutafuta kweli kweli. Namshukuru Mungu leo tumeonana. Lakini jambo la pili madam, wewe mwenyewe unajua kama mimi naye siku ile tulishia mwili, tukaa mwili mmoja siku ile. Sasa toka siku ile nimelala nalala, Mungu anaotesha. Na ndoto kubwa Mungu alionipa ni kwamba wewe una mimba yangu. Kabisa. Na kama unavyojua mimi sina mtoto. Mimi sina mtoto wala sina mke. Lakini nimeambiwa wewe una mimba yangu madam. Nikawa nakutafuta sana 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 nikupate. Ikabidi niingie magotini ili niweze kufunga. Nikafunga siku 7 kavu bila kula. Na nikwambia nimefungulia jana, leo unavyoniona ndio ase Mungu ana nguvu kabisa. Yaani kufunga siku 7 na kuomba kweli tumekutana. Niacheni, maombi yana nguvu nyinyi. Maombi yana nguvu. Ukifunga kwa uaminifu kweli kile unachokiombea kinapatikana. Mimi nilikuwa naombea nikutane na wewe, la kweli tumeweza kukutana leo madam. Madam una mimba yangu, lakini madam nataka nikupe pesa yako. Yaani da wewe acha tu.
Naitwa nani? Da Gama?
Vasco da Gama.
Vasco?
Vasco da Gama, yes.
Vasco da Gama, wewe unajifanya mtoto wa mjini sana. Unaongea sana. Yaani unaongea kiasi ambacho unataka kufanya mtu akuamini kile ambacho unakiongea. Da Gama, hayo sio maisha.
Na mimi sikudanganyi. Yaani ninachokizungumza hapa sidanganyi. Yaani kama nadanganya Mungu aniue sasa hivi hapa. Sidanganyi mimi. Kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa Mungu amekuotesha eti mimi nina mimba yako, si ndio?
Kabisa. Naona najua kabisa roho ya Mungu huwa hadanganyi. Ameotesha kweli na kanionyesha madam.
Tukienda hospitalini kupima kweli mimi nina mimba?
Ah, we Mungu hadanganyi. Huwezi kwenda hospitali ukapime eti kukaa una mimba wewe. Mungu hadanganyi madam. Na mimi ninachokwambia, mimi mtumishi mzuri wa Mungu. Nikifunga nafunga kweli, nikiomba naomba kweli, sidanganyi.
Ila wewe Da Gama, sitakaa nikusahau kwenye maisha yangu kabisa. Haya, andika namba yangu ya simu.
Hayo ndo maneno. Ndajie
0715 210 110.
Ah, hapa na kuflash hapo na mwisho 70. Basi mimi nitakupigia madam, angalau tukae tuzunguke sehemu, tukutane tuzungumze maisha yetu namna gani tutaishi na familia yetu. Tuweze familia mimi na wewe. Mungu amenipa bwana, nisipopenda nitampenda nani?
Na shida. Ole wako usinipigie.
Lazima nikupigie.
Ole wako usinipigie.
Nakupigia kweli, niamini.
Wantapeli anamchukua mama kwa ahadi fake, machozi yakimwanguka taratibu. Yeah. Oh, baba naanguka kwenye mitego iliyobuniwa na tapeli mwenye ujanja wa hali ya
Hivi ninachokiona ni kweli au macho yangu kwamba Maua anataka kuolewa na Peter? Kwa hiyo Peter ameniita ili nione kwamba anataka kumwoa Maua. Hapana, hiyo haiwezekani kabisa. Mimi na Maua tumeahidiana vitu vingi na tuna mipango mingi. Kwa nini amefika hapa mjini amenibadilika? Amekuwa na mahusiano na mtu mwingine. Umefanya nini? Eh?
Kufanya nini kuhusu nini?
Ina maana wewe haujui ulichokifanya. Hauoni haya madudu yote ambayo umeyafanya wewe. Okay. Wewe uliniahidi nini? Yaani uliongea nini ulipokuwa unatoka nyumbani? Uliongea nini? Wewe si umeniambia unakuja mjini kutafuta maisha? Si umeniambia unakuja, kuna ndugu zako gani sio wamekuita mjini kutafuta maisha? Haya ndio maisha yenyewe.
Wewe maisha yangu yanakuhusu nini? Maisha yangu hayakuhusu. Naomba zungumza unataka kuzungumza. Pointi yako ni nini?
Oh. Afu wewe naona unijui wewe. Yaani unaniona kama mimi ni mpumbavu, unaniona kama mimi ni mshenzi vile. Mimi ni mjinga mjinga tu kama wa kuweza kuongea ongea naye hivyo unavyoongea ongea wewe. Wewe mpumbavu, mimi nimelima mpunga, nimehangaika kutafuta pesa, nikupatia kwa kanauli mshenzi wewe, unakuja huko unaniambia mimi nafanya nini?
Unaona ulichokifanya wewe ni sawa sasa, si ndio? Ni sawa ulichokifanya ni sawa.
Jerry, unajua huku bwana ni mjini, unapiga piga makelele mimi unaniumiza kichwa.
Okay.
Pointi yako ni nini? Maisha yangu hayakuhusu.
Point yangu ni kwamba uliniahidi nini? Uliniahidi kwamba unakwenda mjini kutafuta maisha. Ukiyapata maisha utarudi kunichukua mimi. Nimebahatika nimekuja mjini. Okay. Shit, acha yote hayo. Mwanangu yuko wapi? Sina kuuliza wewe, mwanangu yuko wapi?
Mwanao yuko kwa mama.
Ha?
Sasa hii nini? Sinakwambia yuko kwa bibi yake.
Hivi Maua, wewe unadhani mimi ndugu zako siwajui? Wewe unadhani mama yako mimi simjui? Unadhani bibi yako mimi simjui? Familia yako sijui? Umesahau kama mimi na wewe tumezaliwa sehemu moja? Umelisahau hilo?
Bwana Jerry.
Nauliza mara nyingine, mwanangu yuko wapi?
Nimekwambia Jerry, mwanao yupo kwa bibi yake.
Wewe sikiliza. Nisikilize. Nakupa siku hizi. Nakupa siku 5. Nakupa siku 4. Ndani ya siku 4 nisipomuona huyo mtoto hapo kwenu hapo, sitoangalia rafiki, sitoangalia undugu, sitoangalia nimetoka na wewe bushi, sitoangalia na mjomba mama yako, sitoangalia na mjomba baba yako. Nitakuonesha wazungu. Na uelewe hilo, nitakuja kuwasha moto hapo kwenu. Nitawasha moto hapo. Hey, wewe unijui, utaona yani hii dunia hii utaona rangi hizi, utaona rangi mbili mbili.
Ili bei gani?
Hilo buku la yangu.
Ili je?
Ah, hilo buku jelo.
Wewe kijana wewe.
Karibu mzee, shikamoo. Karibu.
Bei gani?
Buku jelo mzee wangu.
Hebu nipe. Nisaidie kisu. Hivi ulizania sikupati? Ulizania nitakuwa sikupati?
Hapana baba.
Mimi nakimbiliwa? Mimi siwezi kukimbiwa. Mimi mtaa huu ni kontawa. Si mlijiona wajanja nyinyi? Mkajilamba, mkajilamba. Mmekula vyangu afu mkaingia mitini. Kwa hiyo unajifanya wewe Harry Maguire, sio? Unajifanya wewe Harry Maguire beki wa dunia, kumbe unatoa boko. Sasa sikiliza. Kimya kimya unakwenda mjengoni. Kimya kimya unakwenda geto.
Vipi sasa, mbona visu?
Wewe kelele wewe, fala nini wewe? Wewe unaongea nini wewe? Nitakuja kukibirua hiki kibanda. Mwenzio yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Sasa unakwenda mjengoni kimya kimya kama bi harusi. Vunga. Tembea kibebi. Tembea kibebi.
Sasa kisu unaenda nacho wapi mzee? Naomba kisu bana.
Wewe sikiliza, wewe unijui mimi. Wewe wa kiume wa kike?
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho